Yes, hello, mambo vipi mwana sawasawa digital? Hope uko poa kabisa na kila kitu kiko sawa. Bwana, kwa wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao ya kijamii hasa katika Instagram tofauti tofauti, lakini pia kuna baadhi ya blogs huko bila kusahau mitandao kama YouTube pia kuna watu pia kumekuwa kuna umbea ambao umekuwa umepop up sana kinoma noma kutokea pale nchini Kenya, ambapo imekuwa ikimhusu bwana Anerlisa na moja kati ya wanawake ambao pia wanafanya poa katika swala zima la kibiashara kutokea pale nchini Kenya na kampuni yake ya kuuza maji, lakini pia Vera Sidika, moja kati ya wanawake ambao ukipita kwenye page yake bwana, lazima mate ya kudondoke kutokana na the way ambavyo picha zake amekuwa akipiga. Mtoto fulani hivi ana shape ya Kinyamwezi na ni mzuri of course, na tunajua hivyo na Wakenya baadhi wanakuwa wanajua hivyo. Sasa kumekuwa kuna sakata lao ambalo pia limeweza kutokea katikati ya siku za hivi karibuni ambapo likimhusisha Vera Sidika pamoja na Anerlisa. Ni moja kati ya wanawake pia ambao Anerlisa alishawahi kudate pia na msanii kutokea hapa hapa Tanzania, nikimaanisha Ben Pol amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia ameshawahi kudate au kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi back in the days, lakini kwa sasa hivi walishaachanaga kitambo hicho. Sasa kwa mujibu wa stori zake pia, lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia Anerlisa, familia yake ina pesa sana, yani nikimaanisha wazazi wake pia wana pesa. So siku zote wanasema kwamba pesa inatembea kwa mwenye pesa, na ndio maana imeweza kusababisha mpaka yeye Anerlisa pia amekuwa na miradi mingi kabisa mikubwa na kuweza kuingiza pesa nyingi zaidi. Sasa bifu lake na Vera Sidika limeanzia wapi? Bifu hili bwana, ikumbukwe ilikuwa ni Julai ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa sita, mwezi wa saba juzi juzi tu tarehe 22. Leo tarehe 30, so tarehe 22 Vera Sidika aliweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram gari fulani vikali sana aina ya Range Rover, moja kati ya gari kubwa sana, lakini pia gari ni kali, gari ni nzuri, kila mmoja anakuwa anajua. So mara baada ya kuweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kujipongeza kama zawadi tu, sio kwamba amehongwa, sio kwamba amepewa na nani na nani na nani, no. Aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kujipongeza kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya na kujipongeza kwa kupata gari hiyo aina ya Range Rover, ambapo sasa kwa pesa ya Kikenya inakadiriwa kuwa ni yeye, kwa mujibu wake yeye alisema ni milioni 18 kwa pesa za Kikenya, lakini pia kwa pesa za Kimarekani ni kama dola kama 140,000 fulani hivi humo. Lakini ukipiga calculation za kawaida kabisa kwa pesa ya Kitanzania inaenda kwenye kama milioni 600 na kitu hivi, inakaribia 600 na ni pesa nyingi sana kwa pesa ya Kitanzania. So ndio thamani ya gari au ya Range hiyo ambayo amekuwa ameinunua. So kuna baadhi ya watu wengi pia waliweza kucomment kwa uzuri kabisa, lakini pia kuweza kuona maisha yamekuwa ni makubwa kabisa mpaka inaweza kusaidia kina Vera Sidika kuweza kununua magari ya gharama kiasi hicho. So sasa yeye na Anerlisa ni kitu gani ambacho pia kimeweza kufanya sasa mpaka wakaingia kwenye beef? Hapa naweza nikakupa umbea ambao pia ulikuwa umetokea baina ya kati ya hawa watu wawili. Inasemekana kwamba siku moja kuna moja kati ya shabiki, lakini pia ukiangalia vizuri, yani ukisikiliza vizuri ni kwamba ni tunaweza tukasema ni yule ni mbea, lakini pia ni rafiki wa Anerlisa ambaye pia inaonekana walikuwa katika safari, ambapo pia hiyo safari hiyo waliweza kukutana airport. Sio kwamba walikuwa wote wana safari moja, nope. Anerlisa alikuwa na safari ya kwenda Kenya, ya kwenda Uganda, alikuwa anaenda Uganda pamoja na mpenzi wake mpya wa sasa hivi ambaye amekuwa akidate naye katika mahusiano, na huyo mtu mwingine sasa ambaye alikuwa anampa umbea Vera Sidika alikuwa anaenda zake state ambapo ni United States of America, ndo alikuwa anaenda huko. So wakati wako airport, unajua kuna time pale ya kila mtu kuweza kusubiri, kukaguliwa pale, kuna vitu kibao ambavyo vimekuwa vikiendelea pale. Sasa yule mtu ambaye sasa alikuwepo pale ambaye anaenda zake huko United States aliweza kuwa karibu na Anerlisa na kuweza kumuona kabisa kwamba amekuwa akimfuatilia Vera Sidika katika ukurasa wake wa Instagram. Sio Instagram tu, yani ni sehemu nyingi sana ambazo alikuwa anamfuatilia. So yule Anerlisa ambaye pia ni alikuwa anaenda zake Uganda akawa anapitia zile page, anapitia page ya Vera Sidika, anaulizia ulizia, bwana huyu vipi, akashangaa na ile kuhusu ile gari ambayo ameweza kujipongeza. So akawa anaongea na huyo mtu ambaye pia aliweza kumpa umbea Vera Sidika na kumwambia kwamba yani huyu anavimba na hizi Range ambazo sisi, yani mimi nishaimiliki muda mrefu kitambo sana, yeye ndo anakuja kuvimba leo. Yani hizo ni kama dharau fulani ambazo aliweza kuzionyesha Anerlisa na kuonyesha kwamba yeye hiyo Range ambayo sasa hivi Vera Sidika anavimba nayo ya milioni 18 kwa pesa ya Kikenya, yeye alishaimiliki hiyo miaka kadhaa iliyopita huko. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimeweza kumshtua. So akuishia hapo, anasema kwamba aliendelea kumfuatilia kwenye page yake, akaweza kumfollow kipindi hicho alimfollow pia, alivyomfollow tena akamwunfollow. Stories zikawa ni nyingi sana. Sasa.
Sasa huo ni umbea ambao alikuwa anatoa yule mtu kuweza kumpatia Vera Sidika na kusema kwamba kwa mujibu wa yeye alivyokuwa anamuita, alikuwa anamuita fake water. Tunajua kabisa ni moja kati ya wanawake ambao wanajishughulisha na utengenezaji wa maji, yani wana brand yake ya maji ambayo ni Anerlisa kutokea kule Kenya. Kwa baadhi ya watu ambao pia wa Kenya wananielewa vizuri, nikiwaambia brand hiyo ya Anerlisa wanaijua kabisa kwamba ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara hiyo. So katika hizo chat sasa ambazo alikuwa na chat baina yake Vera Sidika na huyo mtu ambaye alikuwa ameona siku hiyo wakati anasafiri, akawa anamwambia sasa Vera Sidika kwamba alikuwa anakufuatilia sana, na sio kukufuatilia tu, na kusema kwamba hiyo range yako ambayo unaivimbia nayo sasa hivi yeye alishakuwa nayo kitambo na hicho. Sasa Vera Sidika akawa anashtuka, nani huyo? Kumbe alikuwa bado before alikuwa bado hajatajua jina, alivyoambiwa tu ni Anerlisa akaweka zile emoji za kushangaa kwenye zile chats. Akaweza kushangaa sana kwamba aisee, mpaka huyu Anerlisa kumbe naye ndo anayenisema, kumbe na nafuatiliwa pia. Kwa upande wake hakuweza kuweza kudoubt sana, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba pesa nyingi sana ambazo anazitumia Anerlisa ni za familia yake, kwa sababu familia yake ni ina pesa na vitu kibao. Ikumbuke kwamba Anerlisa kwa sasa hivi age go sana, imeondoka miaka takriban 37 mpaka sasa hivi. Huyo ni mtu mzima kabisa, mkubwa kabisa, mwana bidada huyo. So Vera Sidika na yeye akawa ameweza kuongea sana, akaweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawa ameweza kupost kwenye Insta story kule kuonyesha kwamba da, kumbe kuna watu wanaonifuatilia na wanatamani kama ninavyoishi mimi, lakini bana hawezi kusema wanashindwa kwa sababu wanashindwa kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kuexpose kwa watu waweze kuwaelewa na watu waweze kuwaona. So hiyo ikasababisha na Vera Sidika aweze kumind na kuweza kuposti, amepost stories zikawa zimeenda viral kinoma noma, kila mmoja amekuwa akifuatilia Vera Sidika, Vera Sidika, Anerlisa, Anerlisa, Vera Sidika kafanya nini, mbona kama hivi povu, mapovu yamekuwa ni mengi sana kutokea kule kule so nchini Kenya. Sasa mara baada ya hilo sakata lote kutokea, na yeye Anerlisa sasa pia akaweza kupost kwenye Insta story yake. Sasa tunaweza kusema hapa ilikuwa ni kama kuweza kukomoana. Sasa stories zimeenda nyingi sana, yeye akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akaposti watu, akaposti kwamba kuna mtu alionyesha kwamba kuna mtu alikuwa anachat naye ambaye anamtengenezea hayo maji, akawa amemwambia kwamba yes madam, tumeanzisha tayari, tumeshaanza kutengeneza maji yako na kila kitu kinakuwa sawa. So akaweza kupost kwenye ukurasa wake wa Insta story pale kwenye Instagram ili kila mtu aweze kuona. Alafu mbele kabisa akaja kupost bana post ambayo alikuwa ameweza kuandika maneno ambayo alikuwa ameandika kwa lugha fulani hivi ya Kinyamwezi ya Kiingereza. So nitakusomea. Alikuwa ameandika kwamba I think I got 1K more followers yesterday. If you followed me, get gossips her and follow quickly. I have a lot of God in my life. Firstly, my family business, my own business. My mother is a whole country senator. Those who have come across my partner know that he never allows nonsense and drama around him. Hence why I have been living a private, quiet life. So gossip can be entertained here. Also at 37 years, I should be focused on working, consequently to leave a legacy. I don't want to wake up one day to realize that all I had me was social media followers. Hey, noma sana. So kwa kile kitu ambacho ameweza kukimaanisha hapa bana, ameweza kusema Anerlisa kwamba kwa siku moja tokea sakata hilo limetokea ameweza kupata followers zaidi ya 1000, na akawaambia kabisa kwamba katika followers 1000 kama umeweza kumfollow ili kuweza kuwa na kutaka umbea au kuweza kutaka kufuatilia maisha yake bana, uweze kumunfollow kwa haraka kabisa. Na akaweza kugusia hapo kwamba kima madhake ni senator, nini masomo mazima ya utajiri, lakini pia akasema kwamba kwa watu ambao pia wamekuwa wakimzungumzia mpenzi wake wa sasa hivi ambaye pia amekuwa akidate naye, ambaye inasemekana hata hiyo siku ndo alikuwa anaondoka naye kutoka Kenya kuelekea huko Uganda, anasema kwamba sio mtu wa kuweza kufuatilia hivyo vitu. Na paragraph ya chini pale kabisa ambayo amezungumzia miaka mizima pale 37 years, kwamba miaka yake 37 inamtosha kabisa kuweza kufocus na vitu ambavyo pia vimekuwa vikimfanya. So kitu ambacho anakiwaza yeye ni biashara, lakini pia ni kuweza kufocus na kwamba maisha yanakuwa yanaenda vipi na sio gossips, lakini pia umbea umbea wa hapa na pale ambao pia watu wengi sana wamekuwa wakiendelea kuutoa, lakini pia wamekuwa wakiendelea kufuatilia kutoka kwake bana Anerlisa. Ni noma sana. So hilo ndio bifu lao ambalo pia liliweza kuwakutanisha kwa siku hii ya leo kuweza kugombana gombana, ukienda kwenye Insta story zao, na ameonyesha hadi hapo clip ambayo pia ameweza kumblock kabisa kabisa, yani yeye Anerlisa ameingia kwenye page ya Vera Sidika na kuweza Kumblock kabisa kwamba hataki kabisa mawasiliano yake yoyote na pia kuendelea kufuatilia maisha. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na mahusiano ya mastars kama hawa ambao wanakuwa wanapatikana katika nchi tofauti tofauti, kama pale nchini Kenya tunavyoona Vera Sidika pamoja na Anerlisa kuweza kutupiana mapovu, lakini pia kuweza kutoleana uvivu hasa katika mitandao ya kijamii? So drop comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comments. Kwa upande wako unaona vipi, iko sawa au na wenyewe wanakuwa wanazingua tu, wanakuwa umetisha kinoma noma? Take love for this and zilidad kabisa. That's my name. Ciao.